Nisikie tena tukipiga makofi na vigeregere kwa ajili ya praise. Makofi hayo hayatoshi, piga makofi mengi kwa ajili ya praise. Amen. Wapendwa, tusalimiane hewani, tupungiane mikono namna hii. Tuwapongeze wengi wamefika siku ya leo, na Biblia haijawahi badilika. Biblia inasema wengine waliingia asubuhi, wengine mchana na wengine jioni, bado dinari ikawa ni moja. Baba mchungaji amezungumza kinabii sana. Baba mchungaji amezungumza kinabii sana kwamba hata wale waliofika siku ya leo bado Mungu awamegee mkate wa kwao. Sema amina tena. Sema amina tena. Haitoshi, sema amina ya nguvu. Pigia Yesu makofi na vigeregere katika jina la Yesu. Niwaombe utulivu kwa muda mfupi sana. Niwaombe utulivu, pata nafasi ya kutulia mahali ulipo. Kama hujapata nafasi ya kukaa sawa sawa, basi tulia, pata mahali pametulia. Kichwa cha jioni ya leo kinasema kumbe inawezekana kumdanganya shetani. Andika kichwa hicho kinasema kumbe inawezekana kumdanganya shetani. Ningekuwa nazungumza Kiingereza ningesema behold it's very possible to lie devil. Mchungaji aliye na dhamana ya usharika huu akasema hivi, somo liseme uwe hodari. Lakini saa zingine sio lazima tuseme uwe hodari. Saa zingine unapewa misingi ya kujijengea uhodari. Unisikilize vizuri. Saa zingine unapewa misingi ambayo hiyo misingi inakujengea uhodari. Kitaka kuwa hodari, saa zingine unaenda shule ya uhodari. Kabla hujavaa jezi ya First 11 ya Ngorongoro Heroes, ya Taifa Stars, hujakaa ukavaa ile jezi ya kucheza namba 6 ya Taifa Stars, unapelekwa kwanza kwenye Football Academy. Haleluya. Kichwa cha jioni ya leo kinasema kumbe inawezekana kumdanganya shetani. Nisome maneno ya Mungu kutoka kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 6. Wafalme wa Pili sura ya 6 mstari wa 12 mpaka mstari wa 25, mistari mingi. Wafalme wa Pili sura ya 6 mstari ule wa 12 mpaka mstari wa 25. Wangapi wanaruhusu neno la Mungu lisomwe? Ukiona unapatana na neno la Mungu unaruhusu lisomwe, uko safi. Sikiliza ule mstari wa 12. Biblia inasema namna hii. Mojawapo wa watumishi wake akasema, la bwana wangu mfalme, lakini Elisha yule nabii aliye katika Israeli humwambia mfalme wa Israeli maneno yasemayo katika chumba chako cha kulala. Akasema, enendeni mkamwangalie aliko Elisha, nipate kupeleka watu kwenda kumchukua. Akawaambia ya kwamba tazama, yuko Dothan. Tazama, Elisha anaishi Dothan. Kwa hiyo akapeleka huko farasi moja.
Akapeleka huko magari 2, akapeleka huko jeshi kubwa 3. Wakafika usiku, wakauzingira mji ule pande zote. Hata asubuhi na mapema, mtumishi wake yule mtu wa Mungu akaondoka na kwenda nje. Kumbe pana jeshi la watu, tena pana farasi, tena pana magari, wameuzingira mji ule. Mtumishi wake akamwambia Elisha, ole wetu bwana wangu, tufanyeje? Akajibu akamwambia, usiogope, maana walio pamoja nasi ni wengi kuliko uliowaona pale nje. Elisha akaomba akasema, Bwana, nakusihi, fumbue macho yake apate kuona. Bwana akamfumbua macho yule mtumishi wa Elisha, naye akaona. Na tazama, kile kilima kilikuwa kimejaa farasi, kilikuwa kimejaa na magari ya moto yaliyozunguka Elisha pande zote. Na walipoteremkia Elisha, akamwomba Bwana akasema, uwapige na kusii watu hawa kwa upofu. Akawapiga kwa upofu sawasawa na neno la Elisha. Elisha akawaambia, njia hii mlioijia sio, na mji huu wa Dothani hapa sio Dothani, hapa ni Kahama. Komesha. Nimepoteza frequency ya kusoma. Tuko wapi? Napata yani nako confused tayari. Elisha akawaambia, njia hii sio na mji huu sio, nifuateni mimi. Wanyakyusa anasema mungongege, nifuateni mimi. Mji mliokuja mmepotea, njia sio yenyewe, hapa sio Kahama, panaitwaje hapa Dar es Salaam. Nashindwa kuendelea kusoma hii mistari, inanichanganya. Virusi vya kiroho vinapandana. Ngoja Mungu anitie nguvu nimalizie kusoma. Bro, unajua kuna maneno yamekaa, yani ni ya kiintelijensia hujawahi kuona. Miongoni hili hapa. Jamani, mniombee nimalizie tu kusoma. Sikilize. Akasema Elisha akawaambia, njia hii sio na mji huu sio, nifuateni mimi, nami nitawapeleka kwa mtu huyo mnayemtafuta. Akawapeleka Samaria. Hata alipokwisha kuingia Samaria, Elisha akasema, Bwana, wafumbue macho watu hawa wapate kuona. Bwana akawafumbua macho wakaona. Kumbe walikuwa katikati ya Samaria. Naye mfalme wa Israeli alipowaona akamwambia Elisha, baba yangu, niwapige? Na kuuliza Elisha, niwapige? Akajibu, usiwapige. Je, unawapiga mazezeta kama hawa? Nimepotea tena kusoma. Yaishe, niishie hapa hapa. Nishashindwa. Siwezi kumalizia ile mistari. Kichwa kinasemaje? Inawezekana. Njoo brother, njoo nikushike mkono. Very possible kumdanganya shetani. Inawezekana. Yaani inawezekana kabisa kumdanganya shetani. Waisraeli walikuwa wanagombana na Waaramu. Waisraeli walikuwa wanapigana na Waaramu. Mfalme wa Waaramu, mfalme wa Washami, kila anapojadili na Washauri wake anapojadili kupeleka vikosi kwenye nchi ya Waebrania, Elisha anaota. Nikizungumza namna hii watu wanachelewa kuelewa. Watu wanachelewa kuelewa. Sikiliza, Biblia inasema Bwana akiwa upande wako ni nini kiwe nini? Kama shetani anapigana na wewe na wewe unamtumikia Bwana wa majeshi, kila silaha itakayopangwa juu yako haitafanikiwa. Pigia Yesu makofi, wala haitafanikiwa. Mawazo ya waganga wa Kahama, mawazo ya wachawi wa Kahama, yote waliokotea wamemaliza bunge juzi, natangaza hayatafanikiwa juu yako. Wako wapi washindi? Wampigie Yesu makofi na vigelegele. Hayatafanikiwa. Wametabiri firstborn wako afe kwa ajali. Wametabiri mama zako waondoke, ndugu zako waondoke. Halitaondoka jiwe, halitasogea kitu. Kwa nini? Kila shetani anachopanga hakitafanikiwa juu yako. Pigia Yesu makofi kama unakubaliana. Kila wakipanga wanasema tunapeleka kikosi wa Aramu. Elisha anaota, anasema shikamoo mfalme, maraba, kata JUE wa Kahama waende Mwanza, Geita. Nini? Ndiko anakoshukia mfalme, adui yetu na vita. Wakienda wakifika Geita wanakuta jeshi la JUE Tanzania wamekaa wanalinda, wanarudi. Kesho wanasema ngoja tukapige Mbeya. Elisha anasema Magufuli ndio hamisha JUE, wale walioko Mafinga waende Mbeya, maana wale maadui Idi Amini dada anashukia sasa Mbeya. Wakifika Mbeya wanakuta jeshi lipo. Na mimi nakutabiria kila kona ya maisha yako shetani anataka kuikuta, akute majeshi ya mbinguni yametulia. Pigia Yesu makofi. Akute majeshi ya mbinguni yametulia, akute unalindwa, akute nyumba yako inawaka moto, inawaka moto, inawaka moto, akute inawaka moto. Kwa nini naitabiria iwake moto? Biblia inasema hivi, yule kijakazi wa Elisha akasema, baba tumeisha. Mungu akasema fungulia Elisha, omba nifungue macho ya huyu dogo. Yalipofunguliwa macho, Biblia inasema yani nyumbani kwao kama hapa, kilima kizima kilijaa magari ya moto. Yale yaliyokuja kumbeba Elia, yale yaliyokuja kumbeba Elia yalishuka yakamzunguka Elisha, yakamzunguka Elisha. Sikiliza, na kutabiria magari ya moto, magari ya moto kwenye mji wako, magari ya moto kwenye nyumba yako, magari ya moto, magari ya moto. Pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu. Magari ya moto, magari ya moto. Mimi najitabiria, naitabiria ofisi yangu kule Mbeya. Yeyote akitaka kuigusa wakute magari ya moto. Waliopanga kunitega mwaka huu, sikiliza, mimi sitagombana nao, maana vita vyetu ni juu ya damu na nyama. Watakutana na magari ya moto yamefunika kilima. Yaani ajabu sana. Elisha akasema, Mungu funulia huyu dogo.
Biblia inasema alipofunguliwa macho alikuta kilima chote kimejaa magari ya moto. Hakiishii hapo, kinasema na farasi wa moto wameshika mapanga ya katao mwili. Jeshi kubwa limeshika mapanga ya katao kuwili. Kijana yule alipoona akasema, okay, Elisha, boss, tuko salama. Natamani katikati yenu watokee watu watamke tuko salama. Haleluya. Hebu tamka tena tuko salama. Hebu tamka tena tuko salama. Sikiliza, shetani hajasikia. Unatamka kidogo kidogo, tamka sawa sawa, tuko salama. Pigia Yesu makofi na vigelegele, tuko salama, tuko salama, tuko salama. Magonjwa yote waliotunenea 2019 hayatakuwepo, maana tuko salama, tuko salama. Pigia tena Yesu makofi, tuko salama, tuko salama, tuko salama. Nielewe vizuri mwana. Afya yako na ya kwangu za mgogoro. Kuna michawi mibaunsa, yaani bonge ya mibaunsa. Lakini nakwambia hata kama afya yangu ni ya mgogoro Mwambeta, lakini bado niko salama. Haleluya. Bado niko salama, bado niko salama. Hata kama amenitishia sijasoma, lakini bado niko salama, bado niko salama, bado niko salama. Hata kama nimezaliwa kwenye familia haina jina, haitambulikani kwenye ubalozi, niko salama, bado niko salama, bado niko salama. Kwa nini? Sikiliza, magari ya moto na farasi wa moto wamekijaza kilima ninachokaa. Kichwa kinasema it's very possible to right devil. Kumdanganya devil, very possible. Sikiliza. Akasema mnasemaje? Unajua brother, mimi nakwambia habari za kweli brother. Unajua mimi nakuheshimu. Nakuheshimu sana. Mimi nazungumza habari za kweli. Mfalme alitaka kukata vichwa washauri wake wote. Usikize Biblia ilivyosema, inasema ni nani anayevujisha siri ninapokaa na nyinyi? Leteni upanga washauri wangu wote, kisu. Mimi nikiwaambia siri, tunaenda kupiga mahali fulani, mnapeleka siri, mnavujisha siri. Kilikuwa kikao kibaya, lilikuwa bunge gumu. Mmoja ndiye akasema, sikiliza nikwambie, wala sisi hatuvujishagi siri. Mambo unaotaka kufanya kuwapiga Waebrania, sisi hatuvujishagi. Lakini kule kule kwa Waebrania yuko jamaa anaitwa Elisha. Hata unapolala kitandani, jana najua ulivaa nguo ya ndani rangi gani, anajua Elisha. Kwa hiyo nakukwaza nikisema hivi, kuazika. Kwa nini nimesema mambo ya nguo za ndani? Anasema yale mambo uamuayo ukiwa kwenye chumba cha kulala. Kwa hiyo mimi nimemuonea wapi sasa? Wewe unapoona sasa, wewe nimemuonea mimi yule wapi sasa? Maana Biblia inasema yale mambo unayoyafanya ukiwa katika chumba cha kulala, yule bro anayeitwa Elisha anayaona. Baba mchungaji, naomba unisikize vizuri baba mchungaji. Tuelewane, tuende sawa sawa, tusije tukapotea siku ya mwisho. Wangapi wamewahi kusoma kamstari kanasema mtu wa rohoni huyatambua yote, lakini yeye hatambuliwi na mtu. Wangapi wamewahi kusoma kamstari kamekaa namna hiyo kwenye Biblia? Yuko yule kaka kule nyuma amewahi kusoma? Yuko yule kaka kule. Biblia inasema mtu wa rohoni huyatambua yote, lakini yeye hatambuliwi na mtu. Sasa hivi jikazana, uwe na kiroho, uwe unawaona wachawi wote wa Kahama wanapokwenda kuroga, uwe unaweka jina la Yesu direction wanakoelekea, kule mwelekeo wanakoelekea.
Hata kama balozi wako hakutambui, lakini wewe uyatambue yote. Pigia Yesu makofi na vigelegele, pigia Yesu makofi na vigelegele. Uyatambue yote. Nisikilize. Kwa hiyo akamwambia utatuua tu bure. Kuna gwiji liko kule la kiroho. Hivi ni lini kwenye mtaa wako tu, kwenye ubalozi unapoishi, watasema jamani, tusikatize kwenye mtaa huu, liko jamaa lile la kiroho. Unasikiliza? Saa zingine peperusha bendera za damu ya Yesu mahali unapokaa. Peperusha bendera za damu ya Yesu, wachawi wasipite ovyo ovyo. Peperusha bendera, waelewe kwamba kwenye ule mtaa yuko jamaa anaelewa njia zetu, ili tufike salama kwenda kuoga ziwa Victoria. Tusipite hiyo njia, tutafute nyingine. Linakaa lilokole, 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 linakaa ile njia. Ni lini? Ni lini wale waliopindua ulimwengu watafika mpaka kwetu Kahama? Ni lini? Pigia Yesu makofi, uwe ni mmoja wao. Akasema oho, kwa hiyo kuna jamaa anaitwa Elisha anayefahamu mambo yote ninayofanya chumbani niambieni alipo tukamchukue. Wakamwambia hata isikusumbue, wala hatuendi kupeleleza, anaishi kwenye mji unaitwa Dothan. Kwa maana hiyo ni ya shida yuko Kahama. Akasema yuko Kahama twendeni mkamchukue. Akapeleka magari, akapeleka farasi, akapeleka jeshi kwa ajili ya kwenda kumkamata mtu mmoja anaitwa Elisha. Nisikilize, walipofika Elisha akasema, aha, mmekuja hapa ndio Dothan. Elisha.